Kwa hiyo ndo sababu iliyonifanya nitoke pale.
Uje Dar.
Kwa nikaa nimeuzauza, yani nilipotokaga tu ule mchongo ulivyoishaga.
Mm. Mm. Kipindi hicho bibi bado hajafa, yupo?
Bibi hajafa na maza hajafa wote.
Oh.
Maza ndo alikuwa anashughulikia sana.
Mm.
Kwa hiyo yani afu mimi ilifika hatua hata mawazo ya ndani yalikuwa sio makubwa kama anavyowawazia bibi na mamangu, yani kwa sababu wao ndio walikuwa wanateseka.
Mm. Wow. Mm.
Hasa bibi yangu, mimi bibi yangu alikuwa ananipenda sana kuliko hata watoto wake aliowazaa.
Wow.
Kwa hiyo kile kitendo, kwa sababu yeye alikuwa ameanza kuwa mzee, hata kuja kuniona alishindwa. Kwa alikuwa anaumia sana. Kwa mimi nilikuwa nikimwazia yeye bibi na mama ninavyomuona anahangaika vile, ilikuwa inaniuma.
Mm.
Lakini sasa unakutana na washikaji mle ndani, wengine wana matatizo yao makubwa, yao wamesingiziwa, mtu yani amehukumiwa tayari na miaka mingi, yani wewe kesi yako
Mm. Makubwa kuzidi. Mm. Mm. Anaona ni ya kitoto sana utatoka.
Watu wanakuambia wewe kesi yako hamna. Kwa nilikuwa nikikaa na waza, lakini namshukuru Mungu baadaye nikaa nimezoea, kwa sababu nilikuwa nacheza mpaka mpira, mahabusu na wafungwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni yani unaanza kuzoea mazingira, unajua kila hali inazoeleka kwenye maisha ya mtu.
Yeah, sure. Kwa hiyo hasira za kusingiziwa msara ndio ikakupeleka ukaja Dar.
Kwanza nikatoka hapo nikaenda Mbeya mjini.
Mm.
Kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa ni uandishi. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa ni wakili ameenda kusomea Mbeya mjini uandishi.
Mm.
Nikamuuliza nani pale amekuunganisha, akaniambia kuna sehemu teacher, akanipa namba. Nikamuuliza teacher utaratibu wa kujiunga pale chuo, akanielekeza. Kwa mimi nikauzaga vitu vyangu vyote pale Kyela.
Mm.
Nikasema kuna mwanangu alikuwepo Mbeya mjini. Ambaye mimi nakuja huko mwanangu, huko naondoka zangu. Sema haina shida, tulishasomaga naye shule.
Mm.
Yeye anaendesha bajaji.
Mm.
Kwa nikaanza kukaa kwake, nikaanza kusoma zangu nini?
Uandishi.
Uandishi.
Mm.
Nilisoma mwaka mmoja tu hiyo certificate, kwa sababu pia nilikuwa najilipia mwenyewe sasa.
Yeah, okay.
Kwa nilipomaliza yule teacher yangu yeye akanifanyia mpango sehemu, nikaenda redio moja kufanya feed.
Mm. Mm.
Sasa nilipoenda pale ndo nikawa naangalia sana hizo nanili hivyo vichekesho sasa, kwa sababu pale kulikuwa na wifi, kwa kompyuta muda wote naingia tu.
Oh, unaingia.
Kwa nikawa naona video za Cheka Tu.
Mm.
Naangalia, muangalia Koi, Kisoli na Limi.
Mm.
Hawa jamaa mbona wanafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe yani naweza, yani kana waangalia hivyo, ndo hiyo sababu.
Deo. Naweza. Eh.
Kwa nikawacheki Instagram, wakaniambia uje Dar.
Mm.
Kwa ndo nikatokaga hapo nikaja Dar. Mara kwanza
Uje, yani unatoka Mbeya mpaka Dar hujawahi kufanya stand up comedy hata moja wa.
hata moja.
Zaidi ya experience ya kuwachekesha wanao na mazingira yako pia.
Ila nilikuwa nimeangalia sana.
Okay.
Kafika
Kwa hiyo tayari ushajenga hoja kichwani mwako nini ambacho enda.
afu nilikuwa najiamini mno.
Mm.
Ila nilikuwa namwangalia sana MC Pilipili.
Marehemu.
Sana. Yaani video zake niliangalia karibia zote.
Mm.
Zote. Kwa hiyo kilichonisaidia pia mimi ni mtu wa storyteller.
Mm.
Kwa hiyo hata huku mwanzoni nilikuwa sijui uandishi ukoje, nilikuwa nasimulia tu story ambazo watu wanacheka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa napata uzoefu humo ndani ya safari, baadaye ndo nikawa najua mpaka kuandika.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nilipotoka kule nikaja mara ya kwanza nikafikia kwa bla zangu, mambo ya kwa unyama kidogo, nikarudi tena Mbeya, baadaye nikajipanga nikaja kwa mshikaji.
Mm. Ah, kumbe ulikuja uka apply stand up comedy Cheka Tu, ukafanya baadhi ya show au kufanya Okay.
Sikufanya kabisa, nilikuwa nahudhuria lieso tu.
After hapo ukaona ngoja kwanza nikajipange Mbeya. Na ilichukua muda gani kutoka ulivyoenda Mbeya na kurudi?
Miezi kama 4, 5.
Ambapo hapo mama alikuwepo, bibi alikuwepo.
Okay. Bibi ndo alikuwepo. Yaani nilipoanza kufanya harakati za stand up, Maza alikuwa tayari ameshafariki kwa sababu alifariki mwaka, Maza amefariki mwaka 2017.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nimekuja Dar 2018. Yaani nilipokuwa Mbeya mjini nasoma haya mambo ya journalism, Maza ndo yupo.
Mm. Mambo journalism. Mm. Da.
Kwa hiyo baadaye alipofariki mwezi wa 8 kama sikosei, wa 7.
Mm.
Kwa baada ya msiba hapo 2018 ndo nikawa nimetoka. Lakini Maza yeye alijua kabisa nasomea uandishi kipindi hicho sasa.
Mm. Mm. Okay.
Ila baada hapo kwanza mambo ya stand up, hata bibi yangu mimi kafariki mwaka juzi 2024.
Mm. 24, okay. Mm.
Kwa hiyo bibi yangu yeye alikuwa anakula vizuri, anaishi vizuri, lakini yeye sasa alikuwa ni mzee, kwa alikuwa hata hajui nafanya kazi gani da.
Na hiyo kula vizuri, kila kitu vizuri ni wewe ndio ulikuwa unafanya. Okay.
Mimi bibi yangu nilikuwa najitoa sana.
Kweli.
Sana. Yaani sikutakaga hata apate shida kidogo.
Okay. Mm. Noma sana.
Yaani ungekuwa unataka kuniwini mimi dili na bibi yangu yani.
Noma sana. Mm. Faster.
Kwa hiyo hata wale ndugu zangu wengi wa nyumbani kijijini
Mm, mm.
Walikuwa yani ukitaka mimi kunipiga mzinga, wewe mtreat vizuri bibi yangu, mimi nitakupenda na wewe.
Mm. Anzia kwa bibi. Yeah, sure.
Kwa hiyo bibi yangu.
Tutarudi tena. Inaitwa Batani. Leo napiga story nyingi sana na mwanangu KIPOTOSHI. Leo tunapiga story mnyama kabisa kutoka Mbeya, Kyela anawakilisha mzee. Baadaye baadaye tutapiga story pia. Back again tunapiga story na mwanangu KIPOTOSHI leo. Mzee wangu, tumepiga story kuhusu maisha, namna gani ambavyo uliingia pale Cheka Tu. Before hatujaenda kwenye main story zetu wenyewe za mjini. Kama ungepata nafasi ya kushauri, sababu nakumbuka wakati Cheka Tu inagawanyika mara mbili, huku watu baki huku Cheka Tu, wewe ulikuwa bado hujawa na sei kiwango hicho. Ungepata wewe nafasi ya kipindi hicho sasa naona power yani, ungewaambia nini wanao ili kundi liendelee kuwa vile ambavyo lilivyokuwa? Sababu ulikuwa una sei kipindi kile.
Kipindi kile nilikuwa ni kama nilikuwa sina sana. Kipindi inagawanyika, mimi nilikuwa nakaa na Kisoli nyumbani kwake. Sasa unajua mimi katika mapito mapito yangu nilichokuja kugundua kwenye maisha, kitu chochote ambacho kinatokea kwenye maisha kinakuwa na sababu. Sema tu kwa sababu tunakuwa tujui mbeleni na kuaje, ndio maana tunakuwa tunalalamika.
Okay. Inakuwaje? Sure.
Kwa mfano kuna issue moja hapa Alikamwe alikuwa ameongea juzi hapa kwamba unaweza ukawa unaomba Mungu wewe uweze kufanikiwa kwenye maisha, lakini unamuomba Mungu leo utakuta baada ya wiki moja au siku tano unakamatwa unapelekwa jela. Unamlalamikia Mungu bana, da Mungu nilikuomba hivi, kumbe ule ni mpango wa Mungu. Kumbe kuna tajiri mwingine huko akakamatwa yuko jela.
Yuko jela.
Kwa unakamatwa unaenda jela ili ukakutane na huyo tajiri huko muishi maisha fresh, ili mkija kutoka mnarudi uraiani huku, inakuwa laini yako ya moja kwa moja, unaishi vizuri maisha yako.
Ya, kweli. Noma sana, noma sana.
Lakini wewe unakuwa hujui, unamlalamikia kwa sababu umeenda jela.
Noma sana.
Kwa hiyo hata kipindi kile inatokea nanili, inatokea ile vurugu.
Ile conflict.
Mimi kwa sababu nishapita pita mambo mengi sana huko. Hata ile mbanga yangu nimekwambia hapo ya kukaa jela. Nadhani ningekuwa Mungu kanipa pikipiki pengine naendesha vizuri, nikapata na pikipiki ya kwangu nikalizika kabisa. Nisingekuwa nawaza hata kuhusu kipaji changu tena.
Usingefika hapo. Sure, kweli 100%.
Ningebaki Kyela huko huko. Lakini Mungu kumbe kanipitisha hii mbanga ya bio pikipiki naenda jela, upate hasira ondoka. Sasa hivi tuko Dar es Salaam, tunasaidia baadhi ya watu wengine kupitia vipaji vyetu.
Yeah, sure.
Kwa kipindi kile nadhani ulikuwa ni mpango wa Mungu tu kwamba bana itatokea hii vurugu yenu hii ili waweze kuzaliwa watu kama kina Ndaro, kina Eliudi, kina Azaboy, sijui Saidi nani waje kutokea.
Yeah. As a boy. Sababu ni generation baada ya ugomvi ile.
Hao wote walikuja baada ya ugomvi. Kwa mfano akina TX tulikuwa naye Cheka Tu, lakini alikuwa hapati nafasi mwanzoni. Lakini baada ya ugomvi huu watu wengi walitokea ambao ni wakubwa hata kuliko sisi ambao Asma naye alikuwepo tu pale.
Akapata nafasi. Hata Asma, eh?
Lakini wote hao sasa hivi wana namba kubwa kuliko sisi ambao tulikuwa wakubwa kwa kipindi kile.
Mlikuwepo. Oh, yeah, sure.
Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwenye maisha vinakuwa na sababu. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile wangeniambia ni shauri, mimi nilikuwa natamani tubaki wote vile vile. Lakini sasa sometime nakuwa ni kwamba mpango wa Mungu unakuwa ni mkubwa kuliko malengo yetu sisi yani.
Ni mpango wa Mungu. Yeah, sure.
Kwa mchongo ukawa ndo hivyo.
100%.
Ingawa mimi binafsi sikupenda kuvunjika kwa ile issue. Kwa sababu mimi nilikuwa hata sijui na miezi yangu 8 tu nimekaa hapo. Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ukisema unanipa kauli gani pale, mimi nilikuwa natamani tungebaki vile vile.
Okay.
Lakini kumbe hivyo.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana. Stori za mjini zinasema ziko, kila mtu anasema la kwake. Kuna wewe anasema bwana, sasa hivi hatumuoni na gari yake ile, sijui ni Benz, sijui BM ile nyekundu, bwana kaisukuma. Kuna wengine wanasema kwamba gari mbovu ipo kwa fundi. To clear the air, na tuweke sawa, mawingu kama yamechafuka hivi, gari iko wapi mkubwa? Pia mimi tumeonana pale, una gari nyingine, sitaki nijue ni ya nani ile ambayo ulikuwa unaambia bwana badilisheni magari, wakina nyinyi ambao mmenunua magari mjabadilisha, hebu badilisheni magari. Sija kuona nayo.
Sawa bana, mimi gari yangu ipo lakini kwa sasa hivi iko garage.
Tatizo nini?
Nilipata tatizo kidogo hapo ambao watu wengi haijui kidogo. Mi gari iliingia kwenye maji na hapo Bamaga hapo, ilikuwa usiku, tulitoka mazoezi ya timu ya Vunja Bei.
Okay.
Kwa wakati narudi nyumbani kuna sehemu nilipita Nikaona kuna maji mengi. Sasa lengo nigeuze nije nipite huko, kumbe na kurudi na najipeleka kwenye maji mengi zaidi.
Mm. Mm. Zaidi.
Kwa hiyo nilikuwa na wadogo zangu.
Mm.
Nadhani ambao walikutwa na hiyo shida kama wanaangalia video wataelewa, kwa sababu sikuwa ni mimi peke yangu. Kuna gari kama tatu nilikuta na zenyewe ishaza, yani zimezama hapo, zimezima, ziwezi kwenda mbele wala nyuma.
Mm. Kaka, lakini gari yako ni gari ya umeme, kwa hiyo uogopi maji kaka?
Pale nilikuwa najua maji hapo kidogo. Kwa hiyo maji alipo nanilii yakaingia ndani.
Mm.
Nilipokuwa nazidi kwenda mbele, kumbe najipeleka kwenye kina kirefu zaidi.
Oh. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukajikuta gari inaelea tu.
Mm.
Baadaye yani tulikuwa tunaenda hivi ikageuzwa tena, kama nimeangalia tu ikotoka.
Mm.
Basi nilikuwa na madogo, akasema maji hivyo. Basi mimi nikaokoa tu ni simu na yenyewe ishaloa tayari na wallet.
Mm.
Kufungua milango kutoka maji ndo akaingia yote sasa, kwa sababu alikuwa yamefika ile level ya side mirror kabisa pale juu.
Mengi ya level fulani.
Yalikuwa ni mengi na ni barabarani, yani huwezi amini pale Bamaga pale unapokatisha tu hivi.
Du. Mm. Panajaaga maji pale. Mm.
Mtu ukimsimulia anaweza sielewe.
Mm.
Basi yalivyoingia tukasubiri, kwa sababu ilikuwa inaelea, watu wakaja wakanisaidia kusukuma mpaka barabarani.
Mm. Mm.
Ilikuwa nyepesi tu. Basi baada hapo nikampigia fundi wangu, ilikuwa usiku kama saa 7 hivi. Nikavutwa mpaka kwa fundi.
Mm.
Sasa inatumia muda mrefu kwa sababu pia ile ni gari ya umeme.
Mm.
Alafu mimi nilichelewesha, nasema sijui gari ya umeme ikiingia maji kuna vitu itabidi uchomoe, mimi hata sina huo utaalamu.
Mm. Yeah, sure. So wewe tu hata mwenyewe ningeacha.
Kwa hiyo fundi
Mm.
kwa jamaa akafungua kila kitu.
Mm.
Kwanza kuikausha gari, kaenda kuiosha kwa sababu ilikuwa na matope, yani vitu vingi. Kwa hiyo tukajikuta vimeharibika vitu kibao.
Lakini sasa hivi iko sawa.
Juzi nimeenda imewaka na fundi aliendesha, lakini amesema kuna vitu vinahitajika. Kwa mfano sasa hivi feni haizunguki, AC haiwaki mpaka tununue control box mpya nyingine.
Mm. Mm.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo anavirekebisha.
Sababu kama kaka milioni 7 fulani inaweza ikapotea hapo.
Hapana, kwa vitu ambavyo amenunua mwanzo na hivi ambavyo ameniambia gharama yake ni kama milioni 3 na upuzi fulani hivi.
Mm. Nyingi kaka.
Ni nyingi.
Mm. Noma sana.
Unajua zile BM gari za umeme hizo zina vitu vyake vina gharama sana.
Mm. Au midomo ya watu kaka.
Hapana.
Tambo nyingi, watu wamekutia ndimu, umeingia kwenye maji.
Hamna. Hapana. Mimi kwenye kulogwa, siamini.
Eh.
Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kaniloga.
Eh. Kutokana na umejipanga sana.
Mimi nadhani tu, yani mimi siamini yani. Kwa sababu haya mambo si ni imani tu.
Mm. Mm.
Mimi siamini kulogwa. Yaani siamini kabisa.
Okay.
Kwanza kama kuna watu wananiloga basi mimi naamini kuna watu wananilinda.
Kwa hiyo hujawahi kwenda kwa mganga?
Okay, nilipokuwa mdogo sasa hicho ni kituko. Kwanza nilikuwa sio mdogo, nilikuwa mkubwa kabisa 2012.
Eh. Ah.
Niwe kwenda na wanangu.
Mm.
Kuna kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa ya mademu lakini. Yule jamaa yule alitufanya sisi watoto sana.
Eh, ilikuwaje?
Kuna kule kijijini kwetu walikuwa wameua mamba bushi huko.
Mm. Mm.
Sasa kuna mwanangu mmoja huyo anaitwa Michael.
Mm.
Yeye wakati watu unajua kule kile kuna nanili tokea watu wanakula mamba yani.
Ah.
Unaona unaniona hivi mimi nimekula mishikaki ya mamba yani.
Du, na unajua kabisa ni mishikaki ya mamba.
Najua kabisa hii ni nyama ya mamba. Kwa sababu gani?
Eh, eh.
Tulikuwa tuna vigeto geto vyetu kwa tunatengeneza nyumba za mianzi.
Mm.
Wasema wao kuna mamba sehemu fulani pale. Kwa mamba ni mkubwa, unajua eneo kama lote ile.
Eh. Eh.
Kwa kila mtu kaenda na kisu chake pale anajikatia tu nyama sehemu ambayo unaona ni unyama.
Eh.
Lakini walisema tutoe kwanza nyongo. Yaani wanatoa kwanza ile nyongo ya mamba kwa sababu ina sumu, nasikia kali sana.
Mm. Mm.
Ambayo ikipasuka kidogo ni watu wote mnaweza mkafa ambao mnashiriki kula hiyo nyama.
Mm.
Kwa Michael yeye alichukua ile nyongo na alichukua baadhi ya ngozi kwa sababu ngozi yake ni ngumu pia mamba, kwa akatoa baadhi ya ngozi ili upate nyama.
Mm.
Ile akatupa sisi tushike washikaji zake sasa. Yeye kwa kana anakata nyama pale. Sasa wakati tunarudi tukakutana na jamaa mmoja ni mganga kule kijijini kule wanamjua kabisa.
Eh.
Akasema tuna nanili hapa tuna ngozi. Akasema nyongo ile mngenanili. Akasema tunayo. Unajua yule mganga alitupa mpaka hela. Alitupa hela na akasema nyinyi mnataka niwasaidie nini mimi? Washikaji pale sasa.
Baada ya kujua wenyewe mna nyongo.
Yaani akatupa hela akasema mnataka niwasaidie na nini?
Ah.
Washikaji akasema sasa hapa sisi msaada ni nini hapa? Si ni dawa tu za mademu.
Eh.
Akasema basi nyie kesho njooni yani.
Eh.
Tulifurahi kinoma. Hapo ni wakubwa.
Eh.
Basi
Kila mmoja kwenye mawazo yake, yule alikuwa ananikatalia sasa naenda kumnyoosha.
basi kesho tukaenda kama kundi hapo, tuko kama watu 6 sijui.
Mm. Mm.
Tukamkuta anahudumia baadhi ya watu.
Mm.
Akasema akamalizana nao. Unajua alitupa kipaumbele kabisa yani.
Mm.
Kuna watu wengine tuliwakuta akaachana nao, akaanza na sisi. Ila alituambia mnapokuja njooni na nyembe, kila mtu aje na kiwembe chake.
Basi tukawa tumenunua kila mtu na kiwembe chake, tukaenda chale hizo.
Chale.
Haya maisha.
Kisa mpate mademu.
Tupate pale na basi tukaenda. Alafu nakumbuka ilikuwa Jumapili, yani maskini siku ya Mungu tunaenda kufanya mambo ya ajabu haya.
Kwa hiyo ndo mara yako ya kwanza kuingia kwa mganga.
Kwa akatupa dawa akasema hii mtachanjia chanjia kwenye mwili, msioge kabisa siku ya leo ili ingie vizuri.
Okay. Noma sana.
Kwa tulichanja kweli, nakumbuka mimi nilikuwa na mwanangu, kila mtu anamchanja mwenzie. Hapa usoni sehemu ambazo zinaonekana, yani mademu anakuona hivi.
Lakini sasa hivi zimefutika, sikuoni kitu kaka.
Hasina hata moja. Baada ya hizo chale tu basi. Hapo ndo niwahi kwenda kwa mganga.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.